Na kumbuka tu kama Mlandege atapoteza mchezo huu atakuwa ameaga mashindano haya kwa siku maridadi ya hii leo. APR wenyewe wakihitaji zaidi ushindi ili kujihakikishia kwamba wanatinga hatua nusu fainali, wakienda kusalimia na hao ni Mlandege. Na karibu sana dakika 45 za kipindi cha kwanza, Mlandege FC kutoka Zanzibar dhidi ya APR kutoka Kigali, Rwanda. CECAFA Kagame Cup 2025, mchezo wa kundi B, na ni mchezo wa pili hii leo, na wakitupa karata zao za pili hii leo pia vile vile. Mimi ni Juma Kinanguka ambaye imepata chochote. Haya, nafasi kwa Enzo. Enzo Clark amfinya mtu kwenye box. Enzo, nafasi nzuri Enzo, namna gani kwenda nje kwa goal kick. Hey. Tizama namna ambavyo alikwenda kumchekesha defender yule Yunus Nshimiamana, lakini space Karemba sana kaipitia. Kuna mwamuzi anasema kanali liendelee. Haya, Enzo, nafasi nyingine, Aimar Hafidh, ni foul na kadi ya njano inatoka. Nani anaonyeshwa kadi ya njano? Kaambiwa tulia, nimekuona unaendelea vizuri. Kadi anaonyeshwa Aimar Hafidh. Tizama ilivyokuwa hiyo, alifinywa mtu akapewa. Hey. Saidi Hamis Ruboneka pigwa pasi moja elekezi, nafasi ndiyo kafinywa mtu, nafasi kwa APR, kewa kule Dao Memel, dakika 30 zimetosha kabisa. Dao Memel kuwapa APR bao la utangulizi. Alex Gideon hana namna, the captain ikakutana na mwamba, lakini akatengewa tu Dao Memel. Tizama pasi ambayo alikwenda kusetiwa, akakutana nao njiani ile. Nafasi nyingine kwa yule yule Dao, nafasi Bugingo kafinywa mtu we, tekio kule Dao, maamuzi anasema kanali endelee. Haya Togoi, maamuzi anasema nini? Anasema ni offside. Tizama build up ambao alikwenda kuifanya APR, ilikuwa ni mateso bila chuki kwa safu ya ulinzi ya Mlandege. Ruboneka anaiweka pembeni kwa Kiwanuka Hakim, nafasi ni kwa vipi chini chini, kuna nafasi ndio kwa APR, mwamuzi anasema ni penalty. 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 Anashika kichwa Alex Gideon, mlinda mlango Mlandege, hawaelewi. Na tizama pasi moja hivi kwenda kuchezewa. Togui William alishikwa bega, hiyo hapo livutwa kidogo ile, kama huna macho ya nyama vizuri huwezi kuona, lakini mwamuzi kutoka Somalia anaambia weka hapo, ni maguu 12 ya mtu mzima. Chukua jukumu la kupiga mkwaju wa penalty. 1 2 3. Togui William kata kule, maridadi sana Gideon anaondosha kabisa kule, Rafa alifuta kamba. Tizama alikwenda kumuibia ile. Togui William alimuonyesha kabisa Togui William. Haya, anatumwa mtu kule, bila shaka Kiwanuka ni foul na kadi inatoka hii. Kadi ya njano inaonyeshwa mlinzi Rafael futa kamba. Amemchezea ndivyo sivyo Kiwanuka Hakim. Alinyanyua mpira, alinyanyua mguu kwenye shavu la Kiwanuka. Mpira wa kucheza kwa kichwa akanyanyua guu na daluga lile likaenda kugonga kwenye shavu kwa Kiwanuka Hakim. Safu ya ulinzi Nancy Meto. Naam, dakika 45 zimekamilika kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza kikikamilika namna hii, mwamuzi kutoka Somalia Alex Gideon akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho kimepatikana kipindi cha kwanza dakika 45 akisave mkwaju wa penalty, aliingia kambani na alianza.
And that is
Haya, na dakika 45 za lala salama ndio hizo zimekwisha anza. Mlandege dhidi ya APR, CECAFA Kagame Cup 2025 kundi B. Haya, Ruboneka, nafasi nyingine kwa APR akiwanuka vipasi kata chuma cha pili. Togui William amewakosa kwenye mkwaju wa penalty, amewapata sehemu nyingine akiandika bao la pili kwa APR. Namna ambavyo mpira ulipigwa alidhani kama ni offside hivi, Kiwanuka Hakimwa akaenda kumwekea tu kwa uzuri kabisa mwamba Togui William, ilikuwa kuna namna, kiandika bao la pili.
substitution for Mlandege FC. Out player jersey number 29, Abed Ama.
Aimar, nafasi adhimu kwa Mlandege, namna gani kule weka Alichofanya anajua yeye mwenyewe. Aimar Hafidh alifanya kazi nzuri kweli kweli, akamwekea Lionel Lucas super sub. Hey. Haya, nafasi tizama namna ambavyo nafasi ilipatikana ya wazi kweli kweli, mlinda mlango na defender Togui William ni mwiba wa kuotea mbali. Lionel bado Mlandege kwa nyuma mabao mawili, nafasi kwa nafasi ni Enzo Sina cha kusema, mwenyewe umeona, sina hata cha kukuhadithia hapo. Umeona nafasi ambayo kwenda kuipata Enzo Cloud ilikuwa ni kufinya kijiji chote kile, ilikuwa na utuliza tu mpira ule. Kadi ya njano na kadi ya njano inatoka ni kadi inatoka kwa Haji, onyeshwa kadi ya njano kwenda kukataa kule ni Igena. Wanakuja pengine wanaweza kupata bao lolote la kufutia machozi, ngoja tuone. Inawekwa chini chini kule, chezi vita chache ni kona. Kona wakiipiga tu ikinyanyuka. Lucas nafasi kwa, lakini simama vizuri kabisa kwa Ali Uswane. Yes, APR wametinga nusu fainali.
It's a full time.
Mlandege wamekosa nafasi.
Mlandege FC 0, APR FC 2.
Mchezo mzuri na wa kuvutia, timu zikionyeshana ushindani, lakini waliobahatika kuchanga karata zao vizuri ni APR. Mabao mawili ya Dao Memel na Togui William yakitosha kabisa kuwapa ushindi.
Kipindi cha pili kimemalizika kwa matokeo ya Mlandege 0.
Mlandege 0 APR 2. Mimi ni Juma Kinanguka, asante sana kutoka Meja Jenerali Isamuhyo jijini Dar es Salaam. Hadi wakati mwingine, kwa heri kutoka Mbweni, Dar es Salaam.